Breaking news. Klabu ya Simba Sport Club imemfuta kazi kocha wake meneja mkuu Dimitar Pantev mara moja. Tangu asubuhi ya leo kumekuwa na kikao kigumu cha bodi ya wakurugenzi na maamuzi yamefikiwa kuwa Pantev aondoke. Hatua iliyopo sasa ni mahesabu ya malipo yake tu, kisha awahi Krismasi nyumbani kwao. Taarifa hii inathibitishwa na mchambuzi Jemedari Saidi kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Pantev alitokea Gaborone United ya Botswana, timu aliyokuwa akiongoza mpaka hivi karibuni. Ilithibitishwa rasmi kwamba ameondoka Gaborone na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Uongozi wa Simba ulisema wanataka kocha meneja ambaye anaweza kuendana na mipango ya klabu, si tu uwanjani bali pia usimamizi wa kikosi, usajili, mbinu na mwelekeo wa muda mrefu. Pantev alipata jukumu la meneja mkuu, sio tu kocha wa timu, kwa maana aliongoza utendaji mzima wa kikosi, sio mchezo pekee. Historia yake ilionyesha kuwa amefanya vizuri kwenye timu nyingine za Afrika, si tu Botswana bali pia klabu mbalimbali. Hivyo kuna matumaini kwamba angeweza kuleta mabadiliko ya kiufundi na kikosi kwa upande wa Simba. Kwa hivyo si tu alichaguliwa kwa sababu ya rekodi ya zamani, bali pia kwa sababu Simba iliona kuna haja mabadiliko ya jumla ya mfumo, usimamizi na mafanikio. Tangu Pantev kuingia Simba alisaini mkataba Oktoba 2025, mambo kadhaa alianza kuonyesha dalili ya mabadiliko. Katika mechi zake za mwanzo kwenye ligi, Simba ilianza vizuri kampeni ya ligi kuu bara. Ilianza na ushindi dhidi ya JKT Tanzania ikionyesha ari na matumaini. Pia kwenye michuano ya kimataifa, mchezo wa awali ligi ya mabingwa Afrika, Simba ilionyesha kiwango bora ikipata ushindi, ingawa Dimitar Pantev alisema bado hajaridhishwa na wachezaji wake, aliona kidogo wanamwangaza. Mbinu za uchezaji na mabadiliko ya mfumo zilianza kuonekana. Kuna majaribio ya mfumo tofauti kulingana na mpinzani ambalo lilikuwa lina maana Pantev anajaribu kubadilisha jinsi Simba inacheza, si mfumo wa kuendelea na yale ya zamani tu. Pia jukumu lake kama meneja mkuu ilikuwa si tu kocha, ilikuwa na maana ya kusimamia kikosi na mchezo. Ilikuwa haina maana atasimamia kikosi na mchezo, bali pia usajili, maamuzi ya timu, mipango ya muda mrefu. Hivyo aliweza kuwa mwanzo wa sura mpya kwa Simba ikiwa viongozi na wachezaji wangemuunga mkono. Ingawa ushindi na viashiria vya mabadiliko vipo, bado kulikosekana ama ukosefu wa uhakika wa mfumo thabiti. Pantev alikuwa akibadilisha mfumo mara kwa mara kulingana na mpinzani. Hivyo ilikuwa hatujui kama Simba itang'ara kwa muda mrefu na msimamo wa soka la uhakika. Kulikuwa kuna shinikizo kubwa kwenye mafanikio. Mabosi wa Simba walisema watachukua hatua ikiwa matokeo hayatakuja, hasa kwenye mechi muhimu za kimataifa. Wachezaji na mashabiki walihitaji muda kuona kama mabadiliko ni ya kudumu. Si mabadiliko ya matokeo tu, bali mabadiliko ya utamaduni wa klabu, nidhamu, mbinu na uvumilivu. Ilikuwa mapema sana kusema ameweza kubadilisha Simba kabisa, bali ilikuwa ni mchakato wa mabadiliko ya kweli yangetokana pale pale ambapo tungeona utamaduni mpya wa Simba, nidhamu, mafanikio ya mara kwa mara na utulivu wa kikosi katika msimu wa 2025 2026 na zaidi. Na hivyo ndivyo ambavyo ametimuliwa kwa aina yake. Neli TV, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.